It's a E-trending ya Rick Media each and every day, tunakusogezea matukio bomba kabisa yanayo trend na kumeka headlines. Na hapa bana bado tunatembeza kipaza bana kujua what's going on kwenye kiwanda chetu cha muziki. Na leo tunafanya kama TBT fulani hivi, tunarudi nyuma kidogo mpaka 2006. Kama utakumbuka shindano kubwa kabisa la Bongo Star Search kwa Tanzania, alitoka mshindi bwana Jumanne Iddi, ndio unayemuona kwenye kioo chako right now. Can you believe it?
Yeah, sure.
Bana bro, fresh
Ah, fresh, mambo vipi?
sana bana, mishe zinaendaje?
Mungu anasaidia, tunapambana.
Kitambo sana mzee.
Ni kweli, ni kweli, lakini kwetu sisi tunaona kama jana hivi.
Yeah, hata muonekano pia ni kama jana tu.
Unaona eh? Ndio maisha yanavyotaka hivyo.
Una maintain vipi mzee, yani kuonekana unyama tunaendelea kama kawaida na nini, maisha fresh?
Uzee mzee ni kujitakia mwenyewe kwa sababu hakuna mzee ujue duniani eh? Lakini uzee unaweza kuutengeneza na kijana pia unaweza kutengeneza kwa sababu mimi na maintain kutokana ndio maisha ambayo nijiwekea tangia nilipokuwa star. Mimi ni mtu ambaye of course napenda kutokea hivi. Appearance yangu wasipendagi kuharibu. Hilo najuaga hivyo. Sawa. Hata ukinikuta nyumbani, hata ukinikuta tu nipo na boxer, siharibu. Ni kawaida yani.
Sawa sawa bana. Haina noma. 2006 mpaka leo bro, kimya sana. Tatizo nini hapa katikati kuendelea na muziki na nini?
Ah, tatizo ni nani tu labda nani management, michongo yani hamna, yani management kwa kifupi ndio tatizo. Hakuna kitu kingine. Kitu kingine labda niseme tu nilikuwa nahitaji pia muda wa kukaa ku study game kwa sababu nimetoka, ukitoka kwenye Bongo Star Search sio kama ndio star moja kwa moja, hamna. Wewe ni underground. Ila underground uliokomaa. Si unanielewa eh? Kwa hiyo unatakiwa pia kujua mastaa wanafanya nini. Kwa hiyo kwa wakati ule kwa mastaa waliokuwepo nilikuwa natakiwa kujifunza kwao, lakini nikagundua kwamba na wao pia walikuwa wana vitu vingine wanatakiwa kuvipata pia kwa watu wengine. Niligundua muziki ulikuja ku change baada ya mimi kwa muda mfupi tu 2007, 2008, 2009 muziki ukaanza kuchange. 2010 ukachange tena ukawa kivingine. 2011 the same ukawa vingine. Sababu tayari kulikuwa na changamoto, kulikuwa na tuzo kama vile za Kill, watu walikuwa wanaandika sana. Watu kila mtu yani muziki ukajikuta unabadilika leo, kesho hivyo. Na mimi nikaona oh, huu muziki unakimbia kama vile riadha. Kwa hiyo na mimi inabidi nitulie. Kama ukiwa mwanariadha, kwanza anza kufanya mazoezi milimani. Panda shuka, panda shuka, panda shuka. Alafu ukitoka hapo sasa sema na mimi nataka kupambana. Yeah.
BSS Bongo Star Search, tupige story kidogo. Iliacha nini kwenye maisha ya Jumanne Iddi?
Nimeacha jina. Nimeacha jina. Bongo Star Search imeniachia jina of course. Jina langu lilikuwa la kawaida sana la mtaani kwetu tu. Umeona bana? Na kwa watu wanaonifahamu. Lakini baada ya Bongo Star Search jina langu limevuka mipaka. Jina langu limekuwa la kimataifa zaidi. Limekuwa la Tanzania na East Africa na Afrika na duniani pia.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, fursa gani ambazo zilifunguka baada ya wewe kuweza kushiriki BSS mpaka sasa hivi pia?
Of course fursa zilizofunguka kwanza ni shows, unaona, lakini pia wadau kama hivyo, au nimepata management, unaona, hiyo ni fursa unajua, sababu kama sio BSS na maana bado ningekuwa na changamoto ya kupata manager. Sawa, lakini this time nina manager, kwa hiyo hizo ni fursa ambazo zinatokana na Bongo Star Search.
Sawa. Ulishiriki kama passion au ilikuwa ndoto yako kabisa kutoka kimuziki? Wengine wanaenda kushiriki tu kama passion kwa sababu anapenda kuimba pia.
Mimi mzee, hata ukiniangalia, hata nilivyokuwa na perform, kama ushawahi kufuatilia show zangu, unaona kabisa mtu wa passion, unamjua huyu yani ametaka tu kufanya as a part, unajua eh? Lakini mtu ambaye ana talent ya kufanya kile kitu au ana ile hobby ya kile kitu unamjua. Mimi nina hobby, nina talent ya hiyo. Nafanya kwa sababu ni kitu nakipenda. Sifanyi kwa sababu tu nasukumwa fanya. Hapana. Mimi nafanya kitu ninachokipenda hivyo.
2006, 2020, miaka 14, sio eh? Kuna utofauti gani kati ya mashindano yale ya kwenu ya BSS na BSS ya sasa?
Utofauti upo. Utofauti upo. BSS ile ilimtoa Jumanne Iddi. BSS hizi huku zingine wana majina yao. Lakini pia sisi tulipata zawadi kama vile gari, wengine wamepata pesa. Na utofauti pia, majaji walikuwa wananijaji mimi kipindi kile tofauti na majaji hao wanawajaji. So unaona kuna levels fulani.
Ni kweli kuna kubebwa katika ushindi katika mashindano ya BSS?
Kubebwa kwa maana gani? Kubebwa na nani?
Watu walikuwa wakilalamikia sana matokeo kipindi hicho, hata chenu pia watu walikuwa wanalalamikia hivi na hivi. Kweli kuna kubebwa pale katikati ama umewahi kuona labda msimu fulani kuna kubebwa fulani ulikuona pia ukiwa kama moja kati ya zao lao?
Kwenye kubebwa niseme hivi, mwanadamu hayupo anayeweza kuridhika na matokeo yoyote yale. Sawa eh? Hasa kwenye competition. Sawa eh? Popote pale duniani nikwambie, hata ikiwa si unaona tunaangaliaga michezo, mipira, sawa, ligi labda Ulaya, sawa eh? Unaona ile timu itakayokwenda kuchukua kombe bado mashabiki wa timu nyingine wao wana complain, wanasema hapana bwana, ile imebebwa. Mfano hata hapa kwetu pia kuna ligi hapa. Mtu akishakuwa anaonesha dalili za kuchukua ushindi unakuta hamna, ni mipeto mingi, lakini sio kweli. Yaani nikwambie pale mnapokuwa kwenye ushindani lazima mmoja ashinde. Haina jinsi. Hata kama ni wewe ungekuwa jaji lazima, kwa sababu unambeba wewe, unambeba wewe unamjua. Shida inakuja hapo. Kwenye kubebwa mimi siungi mkono, sema kweli. Kwa sababu mimi sikuwahi kubebwa. Na kama ningekuwa nimebebwa basi ningekuja stejini nikaanza tu kucheka, ningemaliza kucheka, wangenipigia kula nimepita, imeisha hiyo. Lakini nakuja napambana, mtu anaona kabisa jamaa anapambana, mimi silali. Silali na create ni, leo nitoke na kitu gani, leo nifanye nini, leo nije vipi, leo nitokee kivipi. Alafu mtu ananiambia nimebebwa. Oh, hiyo dharau mzee.
Vipi kuhusu walikupatia gari peke yake?
Gari.
Kipindi kile kulikuwa hamna mtonyo ambao unapatiwa.
Kulikuwa hamna mtonyo, kulikuwa na gari na zawadi ndogo ndogo zingine.
Lakini zote ulikabidhiwa.
Nilipewa gari mzee, gari na sofa, vitu vingine mimi sijui bana. Tumwachie Mungu.
Tumwachie Mungu. Kumekuwa na hiyo skendo niseme ama taarifa ambayo inawatafuna sana shindano hilo kwamba kuna baadhi ya vitu vinakuwa ahadi za mdomoni hazikamilishwi. Unaweza kuwa ni moja kati ya mashuhuda katika hilo.
Hili ni tatizo. Na mara kadhaa katika interview zangu nilikuwa naongea, nikasema kama wanahitaji usalama Bongo Star Search, wanahitaji wacheze fair kwa washiriki na washindi. Umeona eh? Katika hilo eneo naona kama kulikuwa kuna malawama mengi. Kila season unakutana kuna rumors. Kila season unakuta kuna manunguniko, maneno maneno. Sasa nikiulizwa mimi nawaambia jamani, mimi sijui chochote. Lakini kama endapo kutakuwa na sintofahamu basi warekebishe. Kwa sababu hawa watoto hawa wanaowafanyia hivi au wanaolalamika, hawa ndio mabalozi kule mtaani kwetu. Umeelewa eh? Wanaporudi wanarudisha zile jumbe zinazotoka kule. Kwa hiyo kutakuwa na hali isiyokuwa nzuri au isiyowapendeza wao kama kampuni, wataharibiwa. Nilikuwa naongea, ukifuatilia interview zangu kama nyingi, ni mtu ambaye natoa tahadhari sana namna ya kuwahandle washindi, kwa sababu ni kama vile kuna mambo sababu hao wanaoshinda tunakuwa nao, mimi nawajua, wengine nilikuwa nao vijana wangu, wengine nimewashauri mwenyewe, wengine wao walipitia kwangu mimi kwamba bwana wewe fanya hivi hivi pale mchongo uko 1 2 3, yani kumpa yale madini tu kwamba namna gani anaweza akashiriki na akafanya poa. Lakini wakirudi tofauti kabisa, yani ule ujio wao unaona kabisa mbona kama sio mtu wa hadhi ile aliyokadiriwa. Nagundua kuna mambo hapa. So mimi sikuwa mfuatiliaji kwa sababu mimi ni kwa mwisho wa siku mimi ni mshauri tu wa kawaida.
Wengi wanaotoka kwenye mashindano ya BSS huwa wanaongelea negative sana waandaaji, hususan judges, lakini pia madam mwenyewe na vitu kama hizo. Hiyo inasababishwa na nini labda?
Negative inatokana labda na mshiriki mwenyewe. Mimi nafikiri wanaongea negative sana sio wale washindi. Sababu washindi mara nyingi wamejaribu control zile emotions zao. Na wanaongea negative ni wale ambao loser. Unaona? Na wao wanaongea vile kwa sababu labda ya ile comments ya jaji, sawa. Kwa hiyo mtu anaweza akajisikia vibaya. Kwa lazima ataongea hivyo. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba labda wao pia wanakosea kama majaji wanakosea, wana makosa mengi sana. Lakini wakati mwingine huwa tunayavumilia kwa sababu sio yote unaweza kuongea. Wana mazuri yao pia. Kwa nini uongee mabaya tu? Yeah.
Mahusiano sasa ya waandaaji, nimzungumzie labda Madam Rita na nyie washindi mnapokuwa mmeshinda. Kwanza kwako wewe akoje mahusiano yako wewe na Madam Rita kwa sasa hivi?
Mahusiano yangu mimi na Madam Rita ya kawaida kwa sababu tangia nimeshinda hatukuwa na mahusiano ya ukaribu vile. Hamna. Yeah, hamna. Kwa hiyo siwezi kusema yaani niseme kitu ambacho ndio afu sio. Hatukuwa na mahusiano ya hivyo. Na sijui ni kwa nini, lakini mimi kwangu mimi naona kwa sababu nilikuja pale tu kama vile mshindani. Na nimeshiriki, nimeshinda.
Imeisha hiyo. Kwa hiyo sioni sababu ya kuanza kutafuta kwamba kutafuta huruma tena kutoka kwa Madam Rita. Bora nitafute huruma kwa Tanzania, maana wao ndio walinichagua.
Okay. So sasa hivi tumerudi rasmi kwenye muziki. Hivi tangu 2006 ambayo ulikuwa umeshinda, kuna ngoma gani katikati uliwahi kutoa?
Nitoa nyingi.
Okay. Lakini hazikufika kwa ukubwa ule.
Mzee, kuna wimbo unaitwa Nolilaga, unaujua huo?
Ya, naukumbuka bonge moja ya ngoma.
Bonge la ngoma eh. Ni wimbo ambao haufi, hautakufa. Na atakayekuja kuua mimi simjui nani, lakini hautakufa. Kwa hiyo ile tu peke yake inaashiria Jumanne Iddi ni mtu wa aina gani. Kama mtamuhendo vizuri na mkampokea na mkampa moyo, yani kwamba ile kumpa nguvu ile kuwa naye, yani kupata ule ushirikiano tu wa wadau, sawa, na wasanii wenzangu, mimi naweza kuleta mapinduzi makubwa sana ambao watu hawakutarajia. Wajua watu wengi kuna macho yanaangaliaga sehemu fulani, labda kulingana tu labda na upepo na nini, lakini bila kuangalia kwamba kuna kitu sehemu fulani, kuna kitu au hamna. Nimeacha Nolilaga kama logo, haijafa, na ndio nilifanya mimi hata nitoke kule kaburini nirudi tena. Umeona bwana, na kurudi tena hapa, na ile ngoma bado naiona inaishi, afu kubwa kuliko umri wangu. Simeelewa? Kwa hiyo mimi nikwambie tu, nimefanya ngoma nyingi ukiachilia Nolilaga, nimetoa ngoma kama One Day na ilikuwa na video kali kabisa, hata kwenye YouTube yangu channel ukiingia utaikuta ipo. Hiyo nilifanya 2007 ile video. Lakini hadi leo ukiiona unaiona standard yake. Hiyo 2007 tunaongea, kuna baadhi ya wanamuziki hawapo kwenye ramani. Ifuatilie ile video kwenye account yangu, utaona ninachokwambia. Ndio utaona Jumanne Iddi alikuwa hiyo talent anayo kitambo, ila support ndio ilikuwa kama vile imemyumbisha, na management ambayo nilikuwa nayo ilikuwa haitumii muda mwingi kuhangaikia masuala yangu, nahangaikia biashara zao. So nikajikuta kwamba kama vile kama ndege aliyokosa mama, umeona? Lakini nimetoa ngoma inaitwa Kidege, nimetoa ngoma inaitwa Waue, nimetoa ngoma inaitwa nyingi, yani mzee nyingi nyingi, lakini tu hazikupata promo.
Nimesema kipi ambacho unakiona kinakosekana kwenye muziki wa sasa, ukiwa kama mzoefu ambao umeanza kule chini, umewaona mkongwe, so kipi kinakosekana kwenye game?
Sawa. Kitu kinachokosekana kwenye game mimi nafikiri ni ile ushirikiano wa wasanii. Sawa eh? Hicho naona kama vile kina, kwa sababu mkishakuwa tu mnatengeneza kama vile yani kama vile beef au makundi nini, yani biashara ile ya nani, misuguano ile, sio kitu kizuri. Imekosekana ushirikiano, imekosekana ile unity wasanii Tanzania. Yaani tunaposema Bongo Flavor, maana tunamaanisha wasanii wa Tanzania. Sawa? Na radha zile zinazotoka Tanzania. Sasa kama hicho kitu cha umoja hakipo, maana hata sisi soko letu tunalifanya linasuasua. Yaani tunakwenda lakini hatuoneshi nguvu kubwa. Tunaonekana kama watu fulani hivi tunahitaji msaada kutoka kwa mataifa mengine. Kumbe sio kweli mzee. Hayo mataifa mengine yanatuangalia sisi kama watu hatari sana. Tumekosea sehemu moja tu, ndio maana wanasema ili mkoloni akutawale lazima akufarakanishe. Umeelewa? Yaani ili utawaliwe au ili umtawale mtu, mgombanishe na watu, utamtawala. Yeah.
Hivi ile kiki ya Lina, kulikuwa na lazima ya kufanya kiki kidogo na Lina, watu wahisi Jumanne Iddi bana pale kajiweka, then ngoma ifate. Kulikuwa na umuhimu wote?
Kwanza sizungumzii kiki, jambo namba moja. Mimi sio mtu wa kiki, wewe unanijua. Sawa eh? Wewe tangia umeingia kwenye tasnia hujawahi shuhudia habari zangu zinazohusiana na hizo kiki unazosema. Mimi si tafsiri kama kiki, unajua. Mimi natafsiri kama promotion tu, tension fulani.
Tension fulani.
Sitafsiri kiki. Unajua kiki watu wanakufa mzee. Eh? Watu wanakufa.
Lakini zilitembea sana bro, mkiwa chumbani na nini, watu wakasema ah, tayari bana.
Si mnataka umbea. Si mmekaa mnataka umbea. Chumbani sasa watu wakikaa kwani chumbani kuna nini? Eh? Wewe huwezi kukaa chumbani hata na dada yako. Huwezi.
Kwa hiyo Lina alikuwa dada yako kipindi kile cha picha za chumbani fresh.
Lina mimi sio dada yangu. Lina mimi mshikaji wangu, rafiki yangu. Sawa. Na pia ni msanii mwenzangu. Ni mwanamuziki kama mimi. So mbona Bongo Movie wao wanafanya yao kitu kifanya sisi inaonekana kama vile tumefanya jambo baya sana kwa watu. Au Bongo Movie wao ndio wanastahili kupiga picha za kitandani. Wanaigiza. Kwa hiyo sisi sio waigizaji.
Sisi tunafanyaga kweli.
Haya bana, project mpya bana, huko na Lina, moja kati ya ngoma kali sana bana.
Yeah.
Ile imekaaje bro?
Ile iko poa, iko poa na inapatikana saizi kwenye YouTube channel yangu. Umeona? Lakini project naona iko poa sana, na niseme tu watu waendelee kuifuatilia, kunifollow katika Instagram yangu Jumanne Iddi_tz. Alafu pia usiache kuingia katika link yangu pale kwenye bio yangu na kwenda moja kwa moja YouTube kucheki video, lakini wa subscribe. Yaani msiache kusubscribe. Kwa sababu subscribers hao, yani wewe ukisubscribe sio kama eti unajua mwingine anawaza kama akisubscribe kama anapigwa sana hela. Ah, no, sio kweli mzee. Ni bando tu la kawaida kabisa. Yaani vile vile MB zako. Wewe subscribe pale unapata update zote, yani zile habari zote ninazoziachilia YouTube zinakufikia wewe kwa wakati ule ule. Mimi nikiweka tu na kwako inafika. Kwa hiyo ni rahisi kufika na kuona. So project yangu ni kubwa na niko na mwendelezo, na nashukuru management yangu, namshukuru SGizo Music Company ambaye ameona umuhimu wa kufanya kazi na mimi, na mimi namwahidi sitamwangusha, na Watanzania nawaahidi sitawaangusha. Huu ni wakati wa pekee kwangu mimi, ni kama nishani, kama tuzo mpya kutoka kwa Watanzania walionitunukia kuwa mshindi wa kwanza wa Bongo Star Search, wa kwanza kinara. Nikisema hivyo wanajua kwamba mimi ni mwasisi. Haiko Bongo Star Search kama hayuko Jumanne Iddi.
Bana hapo hapo ukiwa kama muasisi bana, mdogo wako bana kaliamsha dude bana mpaka wizarani bana, milioni 50 tumeshuhudia moja. Neno moja kwake, amefanya kitu fulani sahihi kujitokeza wazi na kuweza kuihukumu familia sasa kwenda kuisemea. Eh?
Mimi niseme hivi, kwenye swala la pesa mzee hakuna utani. Asikwambie mtu. Watu wanauana ujue kwa sababu ya hela. Sawa eh? Alafu kizingatia maisha yenyewe yalivyokaa sasa hivi yamekaa kimtego mtego. Majanga yenyewe kama hivi tuko kwenye janga kubwa kama hili la corona, janga ambalo la kimataifa. Watu sasa hivi wako lockdown wengi. Sawa eh? Alafu mtu unafanya pesa yake wewe unalala nayo. Mimi kwa kweli si suggest kitu kama hicho of course. Hata mimi ningekuwa ndo nadai pesa. Kwa kweli ningeenda tu, sio tu kwa Waziri Shonza, mimi ningeenda hadi kwa Magufuli.
Kwa Meshack yuko sawa kwa kile kitendo alichochukua kwa kizile tu.
Jamani, yuko sawa, ni haki yake. Kwa nini tufanye? Tuseme tu ukweli. Sisi ni Watanzania jamani. Eh? Sisi ni Watanzania. Yule ni kijana tu mdogo, mtoto wa familia maskini tu. Si unaelewa? Familia yake wameshaamini kwamba mtoto wetu si ameshiriki na ameshinda. Wanajua kabisa kaaga huyu maskini. Amna hata kibanda nyumbani anapata huyu. Amna atakuwa anataka shamba la mpunga pale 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 nani Uyole pale. Si unanielewa? Alafu leo mtu anaambiwaje kapata milioni moja. Milioni moja mzazi ukienda dukani tu hapo, mimi nikienda dukani kufanya shopping yangu milioni moja haikai. Brother, nikirudi nimebaki na hela ya Uber na Bongo Star Search kiukweli. Ni kiukweli, yani ni mabosi zangu wa zamani, lakini kwa hili siwezi kusupport. Kwa sababu kama ingelikuwa ni mwanangu yule Mesha au ni mdogo wangu, ina maana nisingelifuatilia hili? Sio kweli. Lazima tukubali kwamba yule mtoto anahitaji apewe haki yake. Yeah.
Wanasema huu ndo mwisho, unaweza kuwa ni mpasuko wa mwisho kabisa wa Bongo Star Search. Inaweza ikafa kwa mtazamo wako kwamba Bongo Star Search kutokana na kitu ambacho kimezidi kuchafuka kwa namna hii.
Brand mzee, brand mzee, brand mzee. Kama umeweza kulinda brand kwa miaka mingi, itakiwa endelee kuilinda hiyo. Lakini kama ametokea mtu mmoja, unajua virus corona alianza virus mmoja tu China huko. Sijui China, sijui Marekani, wherever wanajua wao na mataifa makubwa wanavyopambana. Lakini alianzia huko kwenye ugaibuni huko. Umeelewa eh? Virus huyo tunamsikia tu, tunamsoma, tunamsikia, tunamsoma, ndani ya miezi kadhaa virus ameingia katika nchi yetu. Umeelewa eh? Amekuja kuharibu, amekuja kuleta tafrani hapa, mtikisiko wa kiuchumi, mtikisiko wa biashara, mtikisiko watu katika mafamilia. Hivyo mpaka kazi watu wengine hawaendi makazini, wengine wamepunguzwa kwenye maofisi kwa sababu ya corona. Unajua eh? Hivyo hivyo ukiwa una brand mzee, umetengeneza kwa miaka mingi, jitahidi uilinde. Sasa kwa hili lilotokea, manake wamechafua logo, wamechafua ile nembo. Umeelewa eh? Watu wengi wameona, habari zimefika kwa mkuu wa idara mwenye kitengo chake, ameweza kuizungumzia wazi, taifa limeona. Hii ni aibu, huu ni msiba mzee. Hiki kitu hata makampuni mengine na managers wengine na watu wengine wanaomiliki watu wao au wanaomiliki wasanii wajifunze Kwa umakini sana kulinda zile brand zao ili wasije wakaharibu majina yao, kwa sababu hapa sasa hivi kurudisha ile hadhi ya BSS panahitajika nguvu ya ziada mzee. Unajua ile trustness inaitakiwa kwanza, yani yeye itatakiwa kwanza aombe, yani kwa sasa akubali, alafu aombe msamaha, alafu ashuke kwa Watanzania, yani hivyo pengine ndo atarudi pale. Lakini asipofanya hivyo, ina maana tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake amejimaliza mwenyewe. Mimi nampenda, ndio maana unajua kama mtu mpendi huwezi kumwambia vitu vikubwa namna hii, eh? Sijui unanielewa? Yeah. Kwa mimi hivyo. Yeah.
Haya bana, huyo ndo Festival mwenyewe kayaongea hayo. Mama ni jukumu lake kusikiliza, au sio?
Yeah.
Haya bana, thanks for your time bro.
Asante sana, nashukuru pia.
Haya bana, Jumanne Iddi huyo bana, mnyama mkali anang'aa mwenyewe kabisa, zao la kwanza la BSS 2006 mpaka leo. Huo ni ushauri wake kutokana na endelea, lakini pia ni vyema kusupport ngoma yake. Hii ni Rick Media, behind the camera naitwa Rick TZ, mimi naitwa Kid the Best. We out.